Tukafanya maamuzi sahihi kwa ajili ya Watanzania. Hoja hizi zote hazikuwa na mashiko yoyote na mambo mengine yalijitokeza. Kwa mfano, taarifa ya CAG ya mwaka 2022 2023 inaonyesha kuwa shirika la umeme Tanzania TANESCO liliajiri watumishi 6 katika nafasi nyeti za maamuzi bila tangazo na bila kufanya usaili wa ushindani, na watumishi hao hawakujulikana walipatikanaje hadi kuajiriwa katika shirika hilo la umma. Sasa ni Tanzania tu unayoweza kukuta mzaha wa namna hiyo. Taasisi muhimu, shirika muhimu kama TANESCO, unakuta wakurugenzi wake wamepatikana kwa njia za mchongo, haijulikani walivyopatikana mpaka wameajiriwa katika nafasi ya udirectors, watumishi 6. Kwa nini kusiwepo na katakata za umeme zisizokuwa na kichwa wala miguu? Kwa nini yasiwepo mambo ya ovyo? Lakini mtakumbuka namna nilivyolisimamia swala la katakata ya umeme. Hatua kwa hatua nilikuwa najua Watanzania wanavyoteseka. Uzalishaji viwandani ukaanguka. Bei zikapanda kwa sababu ya swala la function ya demand and supply. Wazalishaji viwandani hawana bidhaa, obvious lazima bidhaa zipande. Bidhaa za ujenzi zikapanda, mahitaji muhimu mpaka sabuni zikapanda karibia maradufu, kila kitu kikapanda. Na sababu zingine za kushindwa kusimamia mfumuko wa bei ambazo zilikuwa zinafanywa na serikali hii ya CCM. Azimio la bunge la kuondoa kigezo cha JKT na KCU kujiunga na majeshi ya ulinzi na usalama. Azimio hii nilipinga ndani ya bunge na kupelekea kupiga kura ya wazi ya hapana. Nikiwa mbunge pekee katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilifanya haya kwani niliamini kuwa shughuli za ulinzi na usalama ni wito na sio sehemu ya kujipatia ajira kama inavyoelezwa. Tuna vijana wengi wa Kitanzania ambao tayari wamemaliza mafunzo ya JKT na KCU. Hivyo kitendo cha kuondoa kigezo hicho ni hujuma kwa vijana hao ambao kwa sehemu kubwa ni watoto wa maskini na haitusaidii kutatua tatizo la ajira nchini. Pia ifahamike kuwa vyombo vya ulinzi na usalama vina imani zaidi ya vijana waliopata mafunzo ya awali ya kijeshi kujiunga na majeshi mbalimbali. Vijana wa JKT wa kujitolea wamekuwa wakikaa kwenye makambi ya jeshi miaka 2 hadi 3 wakijifunza mafunzo ya kijeshi, uzalendo, moyo wa kupenda kazi na nchi yao na shughuli mbalimbali za uzalishaji mali. Pia vijana wa mujibu wa kidato cha sita wamekuwa wakihudumu kwa miezi 3, hali ambayo inawapa nafasi nzuri zaidi ya kumudu mafunzo na kufanya vizuri zaidi katika kozi zao za kijeshi, yani military drill. Lakini pia vijana hao huwa wameshakula kiapo cha utii, uaminifu na uhodari, hivyo kuwa tayari kulitumikia taifa lao katika mazingira ya aina yoyote na wakati wowote watakapohitajika. Vijana wanapohudumu mafunzo ya JKT, maafande hupata nafasi ya kuangalia vijana kwa karibu mienendo yao, uraia wao, uzalendo wao, na baadhi ambao huonekana kuwa na mashaka husitishiwa mikataba na kuondolewa kambini na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Aidha, nilitoa tahadhari kuwa endapo bunge litapitisha azimio hilo, kuna uwezekano mkubwa nchi majirani zetu na mahasimu wengine kutumia mwanya huo kupenyeza vijana wasio raia wa nchi yetu na kuhatarisha usalama wa nchi. Hivyo ni muhimu kuendelea kuvipa nafasi vyombo vyetu viendelee kututengenezea jeshi imara kupitia mbinu mbalimbali walizojiwekea, yani Center of Gravity COG, kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Hatua iliyochukuliwa na serikali kupitia Waziri wa Ulinzi wa Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Stergomena Lawrence Tax aliliambia bunge kupitia hotuba ya bajeti ya mwaka 2025/26 tarehe 20 Mei 2025, ambapo alieleza umuhimu wa vijana kupitia mafunzo ya JKT kabla ya kuanzishwa kwa kabla ya kujiunga na majeshi ya ulinzi na usalama nchini. Na kwa ujumla ili azimio la bunge lililopitishwa na bunge, jeshi letu la wananchi lilienda kulikataa. Siku ile ya bunge nilipiga kura peke yangu na spika akasema kura moja tu, na ndio ilikuwa ya Mpina, kwamba hatuwezi kupeleka mambo ya siasa mpaka kwenye majeshi. Tunahitaji, kama sasa hivi tuna kauli ya mkuu wa majeshi CDF akisema kwamba kuna watu ambao wameajiriwa mpaka kwenye nafasi za juu za uteuzi za serikali ambao sio raia wa nchi hii.
Unaweza kwenda na mchezo huo huo, unataka kurecruit vijana kuwapeleka jeshini, unasema kwamba anaweza akachukuliwa mtu yoyote tu ambaye hata yule ambaye hajapitia JKT. Kwa hiyo siku ile nilipingwa, lakini baadaye ilipoenda bungeni serikali wakaenda kubadili kusema kwamba hilo jambo halitawezekana na vijana wataendelea kuchukuliwa kupitia JKT. Uingizaji wa bidhaa feki na zisizokuwa na ubora. Hapa nataka kusema tu kwa kifupi kwamba nilipinga sana kitendo cha serikali.